Habari za mchana mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za mchana. Uko nami Pendo Gorton, lakini endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Kesi inayomkabili Boniface Jacob alimaarufu kama Boni Yai, mgombea wa wenyekiti kanda ya Pwani na aliyekuwa meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, imeahirishwa mpaka Jumatatu Oktoba mosi 2024. Mahakama ilitegemewa kutoa hatima ya dhamana kwake Septemba 26, 2024, lakini hakimu ameshindwa kutoa dhamana hiyo kutokana na kile kinachoelezwa kuwa upande wa waleta maombi, yaani serikali, kuwasilisha maombi mengine mapya ya kutaka kuwasilisha kiapo cha ziada Alhamisi ya Septemba 26, 2024. Jacob alimaarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa, anakabiliwa na kesi hiyo uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao. Alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam Alhamisi Septemba 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ambayo hata hivyo upande wa mashtaka ulieleza mahakama upelelezi wa kesi hiyo haujulikani, lakini ukawasilishwa maombi mawili. Kwanza, mahakama iamuru atoe mnywila password za simu zake ya akaunti yake ya mtandao wake wa X zamani kama Twitter ili vifanyiwe uchunguzi na mpelelezi. Pia aliomba mahakama izuie dhamana yake kwa madai ni kwa usalama wake, huku wakidai maombi hayo yanatokana na kile mshtakiwa alichomweleza mkuu wa upelelezi mkoa wa RCO wa Kinondoni Davis Msangi kuwa baada ya taarifa hizo alizoziandika anajua atatekwa na kuuawa.
Tuliwabrifu mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 shauri la jinai linalomkabili aliyekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na baadaye Ubungo, Mheshimiwa Boniface Jacob. Tuliwabrifu kwamba kulikuwa kuna hoja za kisheria kuhusiana na namba moja, iwapo au la apewe dhamana, na tulisema kwamba wenzetu upande wa mashtaka walileta maombi wakipinga Boniface Jacob kupewa dhamana, lakini pia tuliwabrief kwamba kulikuwa kuna maombi kutoka kwa upande wa mashtaka kwamba mahakama itoe amri ili kumwamuru Mr. Boniface Jacob aweze kutoa password za akaunti yake sasa hivi X, zamani Twitter, pamoja na vifaa simu vyake, wanasema wanashikilia simu zake mbili. Sasa kama nilivyosema, ilipaswa uamuzi utolewe leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 mbele ya hakimu ambaye anaitwa Kiswaga, Mheshimiwa Kiswaga. Sasa tarehe 23 Meya Boni au Mr. Boniface Jacob hakuletwa mahakamani na leo bahati nzuri akaletwa, lakini wenzetu wakawa wamekuja na kitu kipya kwetu sisi kisheria, wamekuja na kiapo cha ziada. Yaani tumeshasikiliza hoja za hayo mambo na mahakama imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, lakini wenzetu wamekuja na kiapo wakiomba mahakama baada ya kuwa imemaliza usikilizwaji wa hoja na imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, wakaja na kiapo cha ziada na wanaiomba mahakama ipokee kiapo hicho ambacho ni ushahidi wa ziada ili iweze kufanyia kazi katika swali la msingi la iwapo au la Mr. Boniface Jacob anapata dhamana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua soko la madini ya vito na dhahabu wilayani Tunduru, ikiwa ni moja ya shughuli alizofanya akiwa katika ziara yake ya kikazi ya siku 6 mkoani Ruvuma. Aidha, Rais Samia ameonyesha wazi kufurahishwa na ushirikiano huo wa halmashauri na sekta binafsi na kusisitiza kwamba sera ya PPP ikitekelezwa kwa vitendo ni chachu ya maendeleo ya wananchi katika wilaya zote nchini. Pia Rais Samia alipongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali Katika mkoa wa Ruvuma, ambapo alieleza kwamba kwa kipindi cha mwezi Julai na Agasti 2024 zaidi ya shilingi bilioni 6.5 zimekusanywa, hali iliyoonyesha taswira nzuri ya makusanyo kadri muda unavyoendelea. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais alisisitiza na kutambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi wa taifa na kumwelekeza Waziri wa Madini kuhakikisha STAMICO inawasimamia ipasavyo na kuwaendeleza wachimbaji wadogo ili wanufaike na rasilimali hiyo na kuongeza mchango wao kwenye pato la taifa kwa ujumla. Awali akitoa maelezo mafupi ya sekta ya madini, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alibainisha kuwa ikiwa ni matokeo ya sera nzuri na mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017, mwaka wa fedha uliopita sekta ya madini ilikusanya na kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 753, ilihali kwa mwaka 2015 2016 ni shilingi bilioni 161 pekee zilizokusanywa. Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amemkabidhi mkandarasi tenda kusambaza umeme kwenye vitongoji 186 vinavyopatikana katika majimbo yote mkoani Arusha, ambapo pia amemtaka mkandarasi wa mradi huo kuhakikisha anawatumia vijana wa maeneo husika kutekeleza shughuli za mradi huo ili nao waweze kunufaika kiuchumi katika utekelezaji wake.
Leo hatuna umeme wa mgao mgao kama ambavyo tumepita kipindi cha miaka mingi hapa nyuma. Leo taifa letu lina umeme kuliko mataifa mengi tajiri barani Afrika kama ambavyo watu wengi walifikiria. Huu umeme tunaoongelea leo, umeme na mradi wa vijijini, umeasisiwa na kupangwa kwa malengo mahususi chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ili kumtulia mzigo mwananchi wa kawaida ambaye atakiwa alipe zaidi ya 300,000 kuunganisha umeme. Sasa kwenye vijiji na vitongoji vyetu wananchi wataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Manake gharama kubwa imebebwa na serikali ya Daktari Samia kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mwananchi apate umeme. Na kwa nini umeme? Kwa sababu nishati ni moja ya kichagizo muhimu sana kwenye taifa linalotaka kuendelea. Hamwezi kuendelea bila umeme. Na gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa kwa sababu ya gharama ya mambo kama ya nishati. Kama upatikanaji wa umeme ni wa uhakika na ni wa gharama nafuu, unawezesha wananchi wengi kufanya shughuli zao, kuanzia mwenye saluni, iwe ni ya kiume iwe ni ya kike. Lakini pamoja na hayo, umeme na teknolojia umetuwezesha kuwa na uhakika wa kuwa na baadhi ya vifaa ambavyo unaweza kunyoa hata kwa kutumia wembe, lakini ndani yake kuna nguvu ya umeme. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia. Kwenye mkoa wetu niwaambieni, tuna pesa zaidi ya bilioni 78. Bilioni 78 zinakwenda kututoa kwenye takwimu ya umeme tuliokuwa nao kwenye vijiji 368 ambavyo tunavyo sasa hivi, lakini vyenye umeme ni 362, sawa na zaidi ya asilimia 98, na vitongoji vyenye umeme ni 1039. Kupitia mradi huu tunaenda kuongeza idadi ya kutoka 1039 kwenda vitongoji 1225. Tafasiri yake tutakuwa tuna karibia kila kijiji kina umeme na zaidi ya asilimia 98 ya kila kitongoji kina umeme. Na hii gharama ya serikali iliyoingia ni kumwondolea mzigo mwananchi wa kawaida. Tunatoka sasa kwenye umeme kuwa anasa na kuwa umeme wa kaya za matajiri, kuwa umeme ni haki ya kila mwananchi anayeishi katika mkoa wetu wa Arusha.
Asante sana mtazamaji wa SQF TV ambao unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii katika habari hizi za mchana. Jina langu ni Pendo Gorton, nikutakie wakati mwema.